Video ya Forever ya Rayvanny imeshatoka na video hii inapatikana kwenye YouTube channel ya Rayvanny. Video hii ni moja ya video ambazo zimezungumzwa sana kwenye mitandao kabla hata hazijatoka. Yaani ukiachana na nyimbo nyingine zote ambazo Rayvanny amekuwa akizifanya, lakini Forever ni moja ya kazi zake ambazo zimekuwa zinazungumzwa kwenye mitandao kwa muda mrefu kidogo kabla hata hajaachia video. Alianza kwa yeye mwenyewe tu kuizungumzia na kusema kwamba video hiyo imeshaandaliwa na imemalizwa, ni baada ya video kukabidhiwa alivyodai. Alipokabidhiwa anasema ameiangalia yeye tu mwenyewe zaidi ya mara milioni 1. Sasa you can imagine, yeye mwenyewe amekuwa ni big fan wa video ambayo ilikuwa bado haijatoka na alikuwa anatamani kuja kutuletea sisi watazamaji tuone ni kitu gani ambacho amekiandaa. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimevigundua kutoka kwenye video ya Rayvanny ya Forever. Na kama unatamani kuvifahamu vitu ambavyo vimetokea kwenye video ya Rayvanny ya Forever, ungana na mimi. Kwanza nataka tuichambue na tuifahamu video hii vizuri kabisa. So obvious tutataka kujua ni nini lilikuwa wazo kubwa sana la Rayvanny ambalo alishirikiana na director wake ambaye ni Mzava. Mzava ni moja ya ma director ambao watu waga wana underrate sana, lakini anafanya kazi nzuri sana kwenye hii nchi. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa video nzuri ambazo zinafanywa hapa nchini, basi fuatilia na kazi ambazo amekuwa akizifanya director Mzava. Video hii kwanza, alichoweza Mzava ni wenyewe wanasema kufanya kusimulia kitu ambacho kinaendelea. Kwanza inawezekana Mzava ni moja ya madirector ambao wana fall in love na kazi za mabosi zao. Ukiangalia video namna ambavyo imetoka, inaelekea kwamba Forever ni moja ya kazi ambazo Mzava anazisikiliza na kuzipenda sana. So baada ya kuzisikiliza vizuri, aliweza kuandika script na story ambayo ni nzuri. Kama utapata nafasi ya kuingia YouTube kuangalia video hii, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho ninakizungumza. Location alizozichagua ni hapa hapa nchini Tanzania, na kuna baadhi ya sehemu ambazo nimeziona hapa ninazifahamu, kama kuna sehemu ya Mbeya nimeiona. So Rayvanny atatuambia yeye labda kwenye mitandao location ambazo ameshutia, lakini the big story kwenye hii video ni Rayvanny kuonekana na mzazi mwenzie, na maanisha Rayvanny. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakihisi labda anaweza kaja na mdada fulani, na Rayvanny ni moja ya wasanii ambao wamekuwa wanashirikisha warembo wengi sana na wazuri kwenye video zao, na warembo ambao Rayvanny amekuwa akiwaweka kwenye video zake always wanakuja kuwa ni story. Unaweza kuangalia kwa kina Cute Nana huko nyuma mpaka amekuja kufika hapa, ni mtu ambaye warembo ambao amekuwa akiwatumia kwenye video zake wana make headlines kwenye mitandao, na yeye ndo ambaye amekuwa akiwatoa mara nyingi. Sasa video hii hajataka kumpa tagi mtu yeyote, bali amerudisha tagi nyumbani kwake kwa mzazi mwenzie, na maanisha Rayvanny. Kama umepita kwenye mitandao yake na yani kama haujabahatika kuingia YouTube, ndo nakwambia sasa, nenda YouTube utakutana na video ambao video vixen ama main character wa hii video ni Rayvanny pamoja na Rayvanny. Wengi wamekuwa wakifurahia Rayvanny kumtumia Rayvanny kwa sababu hapa katikati kulikuwa kama kuna mtafaruku, watu walikuwa wanaamini kwamba Rayvanny ameachana na mpenzi wake, and of course alikuwa akitoka kimapenzi na Paula Kajala na mapenzi yao yakaja yakavunjika baada ya hapa na pale, lakini amekuja kuonekana na mzazi mwenzie. So watu wengi wamefurahia kumuona Rayvanny akiwa na mzazi mwenzie. Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho watu wamefurahia. Lakini je, mzazi mwenzie ameweza kuivaa character ambayo amepewa? Nadhani inaweza ikawa imekuwa rahisi sana kwake kwa sababu hajaigiza, wameishi maisha yao halisi kwenye hii video. Kama umepata nafasi ya kuangalia, Rayvanny amevaa uhalisia wake na story ambayo imeanza vizuri, yani imeanza Rayvanny anapiga story na marafiki zake. Akipiga story ameanza kwa kusikia sauti ya mrembo ambaye hakuwahi kumjua. Amesikia kwanza sauti yake. So obvious director ameanza kwa Rayvanny kuonekana akiwa na marafiki zake, lakini aliposikia sauti ya mrembo ambaye ni Rayvanny akageuka na kuangalia, akagundua kwamba alisikia sauti ya binti ambaye ni mrembo sana. Ndipo ambapo Rayvanny akaanza kujipanga ili aweze kupata namba ya mrembo ambaye ni Rayvanny na waweze kumingle, maybe kufanya maisha na vitu vingine. And of course kama ndo story yao ilikuwa hivi, basi wana story ambayo iko very interesting. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa maisha ya wasanii mbalimbali, huenda maisha ya Rayvanny Yatakuwa yamekuvutia kwenye hiki kipengele cha simulizi ya yeye na mzazi mwenzie Rayvanny. Na msifu director Mzava kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu ameweza kuweka story namna nzuri sana, mazingira mazuri, story ambavyo inakwenda na ma characters ambavyo amewafanya, kwa sababu inaanza vizuri na inaisha vizuri na simulizi za ndani ni nzuri sana. Kama nitapata nafasi ya kusema niipe sifa ama kuipa category video hii, basi mimi naweza nikasema ni moja ya video ambazo zinatakiwa ziheshimiwe na zipewe nafasi kwenye nchi, kama ambavyo tumekuwa tukiipa nafasi video ya Royal Tour. Yani ni video ambayo imekaa kwenye pia kuportray picha ya Tanzania ikoje, nyumbani kuko vipi. Rayvanny anaonyesha kwenye dunia, kwa sababu katika wasanii ambao wanatutambulisha vizuri duniani, achana na maneno ya mitandaoni na vitu vingine, ila kwenye records Rayvanny ni msanii ambaye amekuwa akijitahidi sana pia kupeperusha bendera ya Tanzania. Ameshafanya kazi na akina Maruma, kashafanya kazi na wasanii wengi sana wa mataifa tofauti tofauti ambao ni makubwa. Angalia Maruma, nchi yake ndo moja ya nchi ambazo zinafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yani inamaanisha kama YouTube, wasanii wake wengi sana wamekuwa wakifuatiliwa kama kazi ambazo wanazifanya, na Rayvanny ameshafanya kazi na wasanii hao. Ukiangalia list ya wasanii ambao Rayvanny amefanya nao kazi, utagundua kwamba uwezo wa Rayvanny kuiwakilisha nchi hii ni mkubwa, na ameamua kutumia hicho kipawa alichopewa na nafasi alionayo kuonyesha dunia namna ambavyo nyumbani hapa Tanzania palivyo. Na mbali na kuonyesha tu, lakini ndani kumejawa na melody na sauti nzuri ambazo zina maandishi mazuri sana. Kwa wale wapendanao watakuwa wananielewa, kwa sababu hii ni moja ya zile ngoma ambazo zinatokaga kwenye series yake ya Valentine. Namaanisha zile Flowers ambazo ni ngoma ambazo amekuwa akizitoa kipindi cha Valentine each and every year. Yani kila mwaka Rayvanny amekuwa anatoa huo mfululizo wa ngoma ambazo ni za mapenzi kipindi cha Valentine. Na hii alitoa maalum, naweza nikasema since nimeona video hii, kwa ajili ya mama wa mtoto wake ambaye ni mzazi mwenzie, na maybe wamesharudiana na wanafanya maisha, lakini kitu kizuri ni kwamba ameweza kupeleka ua nyumbani kwake kwa mzazi mwenzie. And of course, kama haujaangalia kichupa hiki, basi unaweza ukapita kwenye YouTube channel ya Rayvanny na ufuatilie, kisha nao nipe uchambuzi wako kuhusiana na hiki kichupa cha Rayvanny. Mimi bado ninarudi pale pale kwa Mzava. Inabidi kwanza tuendelee kumfuatilia Mzava kwa sababu the guy ana kitu, wenyewe wanasema ana kitu. Ukiangalia video story ambavyo imepangwa na kila kitu ambacho kiko humu ndani, quality ya video man iko killing sana. Yani bado amechanganya maisha ya aina tofauti tofauti kwenye hii video. Maisha yameanza kwamba Rayvanny yuko shule, and of course maisha ya shule nyingi sana, hata za Bongo pia kuna shule ambazo zina maisha yale ambao mnazungumza, mnapiga stories za hapa na pale kama wanafunzi, lakini mpaka wanakuja kwenye maisha halisi kwamba maisha yanaendelea. Mimi nakushauri kama haujaangalia hiki kichupa, unaweza ukafanya tu utaratibu wa ziada kuingia kwenye YouTube channel ya Rayvanny na kuangalia video hii ya Forever. Forever is one among of the best song. Endelea kusubscribe Machinga TV na uwe wa kwanza kutazama kila taarifa nzuri ambazo tutakuwa tukikuwekea hapa na taarifa ambazo unatakiwa kuzifahamu. I go by the name JD John Mwonga.